Niajiaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya HARMONIZE akiwa na Kajala bana. Baada ya kuposti picha hiyo, na aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa MWIJAKU bana ameandika ujumbe huu hapa ambao unasema kwamba je, huu ni wakati sahihi kwa Kajala kumzalia HARMONIZE? Huu ni wakati sahihi kwa Kajala kumzalia HARMONIZE au bado wanahitaji kuchunguzana? Au bado wanahitaji kuchunguzana? MWIJAKU bana ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema je, ni wakati sahihi wa Kajala kumzalia HARMONIZE au bado wanahitaji kuchunguzana? Ujumbe huo bana MWIJAKU ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao, wakisema ya kwamba bado wakati hata bado hajamsamehe wewe umesharukia kitendo hicho cha kuzaliana, wakati tuachane na hayo mambo. Wengine walizungumza tuachane na hayo mambo, leta mambo mengine kabisa ambayo yanaweza kuzungumzika. Lakini huyu hapa alikuja akatuma komenti yake na kusema ya kwamba MWIJAKU jamani, hebu ngoja kwanza waelewane, hawajaelewana tayari ushafika kwenye mimba. Da, huu mji unaenda kasi sana. Hawajaelewana tayari lakini umeshafika kwenye mimba, huu mji unaenda kasi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hivi Kajala bado anazaa? Hivi Kajala bado anazaa? Nikajua umri umeenda hata period haingii. Nikajua umri umeenda hata period haingii. Kajala kumbe bado anazaa. Lakini kwani mzee baba ana mbegu za kumtia mimba au anakojoa povu? Tuanzie hapo kwanza. Kwani mzee baba ana mbegu za kumtia mimba Kajala Masanja au anakojoa povu tu? Huyu kazungumza hivyo. Lakini huyu hapa lala wewe Kajunju, unajipa majukumu mengi sana duniani. Lala wewe. MWIJAKU lala bana. Unajipa majukumu mengi sana hapa duniani bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema chizi wewe. Chizi wewe. Lakini huyu hapa ngoja kwanza, kwani ameshasamehewa? Tuanzie hapo kwanza. Ngoja kwanza, kwani ameshasamehewa? Watu wamezungumza ya kuzungumzwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alishindwa zamani ataweza sasa hivi? Alishindwa zamani ataweza sasa hivi? Kipindi kile alishindwa, kipindi kile bado yupo naye, sasa hivi ndo ataweza? Lakini upumbavu na kiki. Huyu alikuja akasema ni upumbavu na kiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nasikia Kajala anatembea na Diamond. He? Nasikia Kajala anatembea na Diamond, ndio maana hataki kurudi pale kwa Konde. Kajala HARMONIZE potelea mbali bosi, kaingia Diamond. HARMONIZE potelea mbali kwa Kajala, boss kashaingia Diamond Platnumz bana. Huyu anasema anasikia pale yupo anapiga ule mzigo bana. Lakini huyu hapa alikuja akacheka, haha, ndo wakati wake kweli. Huu ndo wakati wake kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba anaanzaje naye sasa hivi mdogo wake? Anaanzaje sasa hivi mdogo wake, mtu atamwambia nini akiwa mkubwa? Wanaanzaje akizaa sasa Kajala kimfano mdogo wake yule Paula atamwambia nini wakiwa mkubwa? Mvuta moshi bora abaki na mayai yake huyo. Mvuta moshi mkubwa bora abaki na mayai yake bana. Lakini huyu hapa alikuja kwani mimi naona azai na mkeo. Kwanza mimi naona azai na mkeo bana. Azai na mkeo. Lakini huyu hapa alikuja haina kuchunguzana, wafanye tu watoto kwenda mbele. Watoto kwenda mbele. Lakini huyu hapa alisema bado anajiwazia tu. Hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata fununu za kwamba hawa wawili wamerudiana? Yeye bado anajiwazia tu kwamba nyie mmeshapata fununu kwamba hawa wawili wamesharudiana mpaka kuanza kujadili hizo mada. Lakini huyu hapa kama anampenda kweli, wakirudiana lazima atatamani kumzalia. Lakini wewe jamaa, degree yako inakusaidia nini? Wewe jamaa, degree yako inakusaidia nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pumbavu, hata wewe unaweza ukazaa naye pia. Pumbavu, hata wewe unaweza kuzaa naye pia bana. Unaweza ukazaa naye MWIJAKU, unaweza ukazaa naye bana Kajala, unaweza ukazaa na HARMONIZE, na wadau wanasema hata wewe unaweza ukazaa naye. Lakini huyu hapa kwanza kasharudi, Kwanza kasharudi, lakini hata wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba HARMONIZE uwezo anao wa kutia mtu mimba. HARMONIZE anao uwezo wa kutia mtu mimba? Wadau wanauliza kwani tayari washarudiana? Na mtuambie basi kama wamesharudiana. Kwani tayari wamesharudiana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ni muda sahihi kabisa. Ni muda sahihi kabisa, wasichelewe, ila mapenzi kama alishindwa zamani, kwa hivi sasa itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu bado wanachunguzana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja, jamani jamani jamani, kweli kabisa Konde akizaliwa mtoto na HARMONIZE Kajala, yani kweli kabisa Kajala akimzalia mtoto HARMONIZE, huyo mtoto atakuwa mwenye afya kwa sababu baba na mama wote wamejazia. Mtoto akimzalia Kajala bana ukimzalia. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kamzalie wewe, wakati Kajala akiendelea kumchunguza unatuambia aibu na sisi tunashare na wewe, kamzalie wewe bana. Kajala bado anamchunguza bana. Lakini huyu hapa alikuja, kwa kweli ni muda sahihi kwa kama HARMONIZE hana kizazi basi Kajala akatiwe mimba na mtu yeyote kisha amsingizie huyu tembo. Kama HARMONIZE hana kizazi akatiwe mimba na mtu mwingine amsingizie tembo, haina shida, atakubali tu kama alivyomkubali yule Zuu, kama alivyomkubali Zuena. Ila mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Kama hana kizazi bana, akatiwe mimba na mtu mwingine afu aje amsingizie, kumbe ada, kumbe hata Zuena sio mtoto wake. Ila MWIJAKU uwe ni mnafiki sana. Huyu ushauri ungemwambia mchizi kabla mvua haijanyesha. Huu ushauri ungemwambia Msela ambaye ni HARMONIZE kabla mvua haijanyesha. Mapenzi sitaki mimi, kama HARMONIZE kupenda Kajala ndo kupenda hivyo. Mapenzi mimi sitaki bana. Kama HARMONIZE bana amependa kiasi hicho, huyu jamaa bana mapenzi anasema hataki. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba yani MWIJAKU huyo bosi wako anapoteza muda wake tu. Huyo bosi wako anapoteza muda wake tu, kwani hiyo pisi yuko Kajala huwa anakuja huku Mbeya, ana lijamaa lake. Wiki iliyopita alikuwa huku, walishinda hivi viewers. Na pia kama unazani ni uongo ulizia. Kwa hiyo bosi wako atafute bibi nyingine bana. Anapoteza time, ana jamaa liko Mbeya, huwa anakwenda kule bana. Hata wiki ijayo huyu jamaa anasema alikuwa huko. Unaona bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online. Msikilizaji kabisa Safi Online, hii ndio zilikuwa issues zilizofikia hivi punde na watu walicomment comment zao. Hebu na wewe naomba ushushe comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele wewe guse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.